Taarifa na mapambano yenyewe yanafanyika kwenye uwanja mpana sana.
Mm.
Kuwa na uwanja mpana katika maisha ya mapambano, maana yake una nafasi ya kufanya leo, kufanya kesho, kufanya tena na tena.
Mm.
Haujafungiwa kwenye kaboksi fulani hivi.
Mm.
Una uwanja mpana kwamba leo ukianguka hapa, kesho utasimamia pale.
Mm.
Kesho ukisimamia pale, kesho kutwa utaamkia kule.
Mm.
Leo kama unatembea, bado una nafasi ya kukimbia pia.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima kujipa jicho la kuona uwanja wa mapambano tulionao.
Mm.
Uwanja ni kitu kikubwa sana ambacho hakiishi hata unaposimama, ambacho hakiwezi kuisha hata unapotembea kwa mara moja.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunategemea mpaka ukave uwanja mzima wa mapambano, tunategemea kupata matokeo ambayo walio wengi tunayasubiria.
Mm.
Pambana. Na kupambana sio goigoi. Kupambana ni kutoa jasho.
Mm.
Kupambana saa nyingine ni kutoa damu.
Mm.
Kupambana saa nyingine ni kuumia.
Mm.
Kupambana muda mwingine ni kukimbia.
Mm.
Kupambana saa nyingine ni kuwaza zaidi. Kupambana wakati mwingine ni kujinyima kula, kujinyima kuvaa, kujinyima starehe zote.
Mm. Mm.
Ni kujinyima vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vitamu ama vinakufurahisha kwa wakati huo. Why? Uko kwenye mapambano.
Mm.
Unapambania nini? Unapambania ndoto yako kuitoa kwenye uwanja.